Hapa na Watanzania wanaotusikiliza kwamba safari ya mabadiliko ya kumuimarisha mwanamke inaanza na mwanamke mwenyewe. Tusirudi nyuma. Rais Samia ameshauanzisha mwendo, twende na sisi tuungane naye katika safari hii. Ameanzisha hii wizara ya wanawake, maendeleo ya jamii pamoja na jinsia na makundi maalum. Hii ni wizara yenu. Kila mmoja mwenye akili nyingi za kuleta jibu la changamoto fulani aje aseme. Simu zetu ziko wazi, mnazijua. Tutakusikiliza, tutajua tunashirikiana na wewe vipi kuhakikisha tunausukuma huu mwendo wa kumuinua mwanamke wa Tanzania kiuchumi, kiafya, kielimu, na baadaye aje kuwa kiongozi mahiri wa kizazi kijacho. Kuhusu malezi, umesema ni kazi nyingine ambayo tunaifanya. Tuna programu ya malezi na makuzi pale wizarani. Hii nayo itahitaji mchango na akili zako, kwani wewe unataka ufanyeje? Lete maoni. Tuna vituo 30 sasa vya malezi na makuzi ambavyo humo humo watoto wadogo wanapelekwa, wanalelewa uchangamshi wa hali wa akili, wanafundishwa masuala ya afya pamoja na elimu, lakini wale wenza wao pale napo kunakuwa na session ya kupata elimu ili wakirudi nyumbani wawe wenza wazuri ambao wanaepuka mambo yote hayo ambayo umeyasema. Kwa hiyo bado wewe ni mdau kwenye hii shughuli. Tuna program za kuendeleza vijana balehe katika masuala ya afya, iko pale wizarani, imezinduliwa mwaka jana, na hizi zote zimezinduliwa kipindi cha uongozi wa Rais Samia Suluhu Hassan. Ina maana tukiziweka pale mezani, wewe utajichagulia tu kwamba mimi hapa naingia, hapa naingia, naingia. Unafikaje sasa huko? Tunakuwezesha, unakwenda kufanya kwa niaba yetu. Baada ya kusema hayo, jamani, mimi naomba niwashukuru sana mliokuja kushuhudia hili swala, na nyinyi mpate mtihani mkajue kwamba mtafanya nini kesho katika kuungana katika safari ya kumwezesha mwanamke kama ambavyo Bi Asnat ameanza. Nawashukuru sana kwa maandalizi mazuri ya sherehe hizi. Nawashukuru viongozi, wageni waalikwa na wanawake wote wa Dar es Salaam na wa kutoka mikoa jirani walioshiriki. Kazi iendelee. Karibuni sana kwenye wizara yenu. Mungu awabariki. Asanteni sana. 2021 mwishoni amezindua kamati ya kitaifa ambayo itahusika na ushauri juu ya utekelezaji wa jinsi gani tunawawezesha wanawake kiuchumi, na hivi sasa iko kwenye kuandaa andiko la kuongezea nyongeza ya afanye nini ili wanawake waweze kunyanyuka kiuchumi. Wakishanyanyuka kiuchumi, hata kuongea lugha zingine za kiafya ambazo kina Bi Asnat wanazifanyia kazi inakuwa ni rahisi, kwa sababu atakata bima yake, ataweza kuhudumia familia yake kwa bima alionayo ya kiuchumi, ataenda kuzifikia huduma za afya, ataweza kununua vyakula vizuri vya lishe na mambo mengine yatakaa sawa. Lakini Mheshimiwa Rais anapofanya andiko hilo, tuone kwamba ni mambo gani ameyatekeleza, ili mpate moyo nyinyi mlioko hapo kwamba rais wetu yuko mbele. Tuongeze mbio, na mbio sio zingine za kuelewa haya tunayoyasema na kusema na mimi naweza nikafanya hivi. Tukiongeza mbio hizo na kuungana pamoja, azma yake inatimia. Kwa nini ana mambo mengi anayafanya katika eneo la kumwezesha mwanamke kiuchumi? Kwanza tutakumbuka serikali hii anayoiongoza imeendelea kutenga fedha kwa ajili ya mikopo ya wanawake, na takwimu za mwaka 2020-2021 bilioni 62.68 zimetengwa ili kuwakopesha vijana, kuwakopesha wanawake na watu wenye ulemavu katika halmashauri zote, na jumla ya shilingi bilioni 53.8 zilikopeshwa kwa vikundi 7993 vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu, sawa na asilimia 86. Lakini kati ya fedha hizo shilingi bilioni 28.17 zilitolewa kwa vikundi vya wanawake 4894 vilivyozalisha ajira 52,000.4. Kwa taarifa hii, mi na wewe na ndugu zetu na shangazi zetu na bibi zetu tujiulize, tupo kwenye hii takwimu ambayo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan anaitengeneza leo? Rais wetu oye! Lakini hajaishia hapo, ameendelea na utaratibu wa kukopesha kupitia benki ya Posta ambapo kuna dirisha maalum kwa ajili ya kuhudumia wanawake, na kupitia dirisha hilo mikopo yenye thamani ya shilingi bilioni 22.9.
3 imetolewa kwa wanawake wajasiriamali wapatao 6226 kwa kipindi cha kuanzia Julai 2020 hadi Aprili 2021 katika mikoa yetu yote. Lakini jumla ya wanawake 1059 katika kipindi hicho walishiriki maonyesho ya uwezeshaji wanawake kiuchumi yaliyofanyika katika mkoa wa Arusha, Singida pamoja na Pwani. Lakini ameenda mbele kuendeleza kazi nzuri ya kuwawezesha wajasiriamali wakiwepo wajane, lishe na wauza mboga mboga kwa kupatiwa maeneo rasmi ya kufanyia biashara yenye ukubwa wa hekta 15.8 katika halmashauri 150 nchini. Lakini ameweza kufuta kodi, ada na tozo 108 kati ya 139 zimefutwa ili kupunguza kero kwa wajasiriamali wakiwepo wajane. Hawa wajane hawa ndio wao pia ni walengwa wa taasisi ya Brembo. Mama Samia Suluhu Hassan oye! Lakini mambo ni mengi. Kwenye upande wa sheria, amewezesha kutungwa kwa sheria ya ardhi ya kijiji namba 5 ya mwaka 1999 kifungu cha 20 kifungu kidogo cha kwanza ambacho kinatoa nafasi kwa wanawake kumiliki ardhi. Hatua hiyo imeleta matokeo ya ongezeko la umiliki wa ardhi kwa wanawake kutoka asilimia 9 hadi asilimia 25 mwaka 2017. Takwimu hizi nataka niunganishe na hadithi nzuri ya Bi Asnat kwamba haya mambo yote ambayo wanawake wanafanya mpaka wanaishia kupata kansa mbalimbali, ukiangalia nyuma yake ni masuala ya uchumi. Na amesema vizuri hapa, wanafanya hivyo ili kumridhisha mwenza wake. Unaingiza vitu huko ndani, vyakula mbalimbali na vyote ulivyosimuliwa, lengo lako umridhishe mwenza wako. Hii si sawa, na inatokana na ukosefu wa taarifa sahihi za afya eneo unalofanyia kazi, lakini inatokana pia na ukosefu wa nguvu ya kiuchumi kuweza kuamua. Wengi wanabebwa na mkondo huo. Nataka kusema hivi, kazi unaoifanya wewe inafanywa na serikali na inaongozwa na rais wetu Samia Suluhu Hassan, amiri jeshi mkuu, na inataka watu wengi wenye moyo kama wako waje waungane ili tuifanye kazi hii kwa kishindo zaidi. Kwa kusema hivyo, maombi yako haya uliyoyasema yamefika mikono sahihi. Sitaki hata kuwachosha. Takwimu nikizisoma hapa alizozifanya Mheshimiwa Rais ni nyingi katika kufungua njia ya kuwafanya wanawake wajiamini, wasonge mbele kwenye ile safari ambayo ameianzisha ili kuepuka madhira yote haya yatokanayo tu na masuala ya unyanyasaji wa jinsia kiuchumi. Kwa hiyo niseme hivi, niseme nisiseme? Niongeze sauti au inatosha? Bi Asnat, sasa tunakutambua rasmi kama mdau wetu kwenye wizara yetu. Habari hizi njema za mimi kuja hapa, katibu mkuu wangu anazijua. Wakasema nenda kaangalie wana nini ambacho tukiunganisha nguvu tutafanya pamoja. Umesema maombi hapa, unatamani uwafikie wananchi wanawake walio wengi zaidi, na wafikiaje? Hilo swali umetupa sisi, sisi tunakupatia we majibu. Utawafikia, utawafikia, unaweza ukatoka na mipaka ya Tanzania ukawafikia na majirani zetu. Lakini umeongelea ulinzi dhidi ya watu ambao wako kinyume na hichi unachokifanya. Sasa manake hao ambao wako kinyume na wewe unachokifanya, manake wako kinyume na wizara, wako kinyume na serikali, si ndio eh? Si ndio manake? Jaribuni muone kutikisa misingi ya serikali. Wewe lete tu taarifa kwamba mimi wananisumbua sumbua hapa. Hatuwezi kukubali mdau wetu anayeisaidia serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan kufanya mambo mazuri anyanyaswe, atishiwe, aonewe. Hapa sasa wizara itahamia nyumbani kwake, ikae hapo hapo. Lakini swala la vitendea kazi, yaweza ikawa mnahitaji vitendea kazi, na nimesikia hapa kuna daktari mshauri. Sasa sijajua ni vitendea kazi gani, kwa sababu hapa serikalini pia tuna vituo vingi sana ambavyo vinatoa huduma ya kupima wanawake kuhusu saratani.